Now, there was drama in Kirichu village in Nyeri County when residents of the area blocked one family from burying an elderly woman in a parcel of land which the family had marked for burial. Now, the residents of Kirichu colonial village said the woman could not be buried on the land, that it was not the property of the bereaved. They said they bury their dead in public cemetery and could not therefore allow the family of Heth Wairimu to bury her in the village. Her family had no choice but to source for another spot for burial. The deceased was later laid to rest in an adjacent piece of land opposite the colonial village, said to be the property of a family member.
Sasa hiyo ni site ya kahawa na inataka ijengwe factory, kwa sababu factory hawezi jengwa pahali flat, inajengwa pahali iko na mteremko.
Wenye wanatuletea shida hapa ni inciters, na wako na mashamba wanauza na walipewa na serikali, wana incite hawa.
Sisi tunataka wasizikane hapa mpaka ile kesi iko kotini ikwishe.
Hata siko hapa juu, hata sisi hata umbwa hatujazika hapa. Sisi ni maskini, na hata mmoja wetu akikufa hatuwezi kutukamzika Kichagi ndani, tunamzika huko kwa kaburi ya serikali. Kwani yeye ndiye nani alete mama yake hapa? Sasa tunataka, rais wetu alisema vijiji yote itamalizwa. Tunataka title sasa. Kama tutatoka hii kijiji tupelekwe shamba ya Sorio ilipewanwa tukiwa hapa tu, tukawachwa na hiyo mashamba ilinunuliwa na iliendwa na wale wako na pesa. Kwani sisi tutatokea wapi? Miaka yote hakuna mwaka hata moja hatujachaguana. Kwani kura zetu tunachaguana inaenda wapi? Sasa tunaamua tutakaa kama Lamu. Tukiuawa tukufe sisi wote hapa na watoto wetu. Ni kweli.